Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ametangaza mipango ya kurekebisha katiba nchi hiyo ili kutambua rasmi jinsia mbili tu, wanaume na wanawake. Akizungumza siku ya Jumamosi, Fico ameeleza kuwa mpango wake huo unarejesha akili kurudi katika hali yake ya kawaida. Nilikuja na mpango wa kujumuisha kifungu katika katiba kinachosema kwamba Slovakia inafafanua jinsia mbili tu, mwanaume na mwanamke, Fico alisema wakati wa matangazo, na kuongeza kuwa Slovakia haiwezi kuwa na mtu mwingine yeyote anayefikiri kwamba kuna jinsia ya tatu. Waziri mkuu huyo alipendekeza marekebisho ya katiba ili kuweka kanuni za utambuzi wa jinsia mbili, akihusisha na vifungu vilivyopo kama vile tafsiri ya ndoa, na amesema marekebisho hayo ni muhimu kwa Slovakia kwani atalinda maadili yake pamoja na uhuru wake. Kama katiba ya nchi yetu inavyosema kwamba ndoa ni kifungu cha pekee kati ya mwanaume na mwanamke, basi hakuna kitu kingine kinachoweza kufundishwa katika shule zetu kwamba kuna jinsia ya tatu. Maoni ya Fico yanakuja muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza sera kama hiyo wakati wa hotuba yake ya kuapishwa siku ya Jumatatu, akitangaza kwamba Marekani itatambua rasmi jinsia mbili pekee. Fico alisifu msimamo huu wa Trump kama sera ya mantiki na akapendekeza kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kufuata mfano huo wa Trump. Fico amesema mpango wake huo ni wa kurejesha akili katika hali yake ya kawaida, akirejelea pendekezo lake na sera ya Trump, lakini bado hajatoa ratiba marekebisho yanayopendekezwa, lakini ameashiria kuwa mpango huo utakamilika na kuwasilishwa bungeni hivi karibuni. Katika hatua nyingine, waziri mkuu huyo wa Slovakia amedai kwamba raia wa Ukraine wamekuwa wakishiriki katika maandamano makubwa kote nchini kwake Slovakia. Ametoa maoni hayo baada ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuidhinisha maandamano hayo kwenye mitandao ya kijamii. Hadi watu 100,000 walishiriki katika maandamano hayo katika miji zaidi ya 20 siku ya Ijumaa, ikiwa ni pamoja na karibu 60,000 huko Bratislava, vyombo vya habari vya ndani viliripoti, ikitaja idadi iliyotolewa na waandamanaji. Waandamanaji hao walitaka serikali kuachana na uhusiano wa kirafiki na Urusi ili kupendelea ushirikiano wa karibu na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Walibeba mabango yenye maandishi hakuna ushirikiano na Urusi na sisi ni Ulaya na si Urusi. Baadhi walibeba bendera na ishara za Ukraini zenye kauli mbiu zinazoiunga mkono Kiev, ikiwa ni pamoja na bango lilosomeka niko hapa kwenye Maidan, likimaanisha maandamano ya mwaka 2013 2014 kiunga mkono mapinduzi nchini Ukraini mwaka huo. Kulingana na vyombo vya habari vya Slovakia, kundi linaloitwa Amani kwa Ukraine lilikuwa mojawapo ya NGOs zilizoandaa maandamano hayo. Zelensky aliunga mkono maandamano hayo kupitia mkurasa wa X akiandika, Bratislava sio Moscow, Slovakia ni Ulaya. Akiongea na shirika la utangazaji la kitaifa STVR, waziri mkuu Fico alidai kwamba theluthi moja ya waandamanaji ni wa Ukraine ambao wanapinga serikali ya Slovakia. Ameshutumu waandamanaji hao kwa kueneza madai ya udanganyifu kwamba Slovakia inakaribia kuachana na Umoja wa Ulaya. Hakuna mtu atakayeondoka Umoja wa Ulaya. Tatizo lao ni msimamo wangu huru kuhusu masuala ya sera za kigeni, Fico alisema na kuongeza, sitaki mtu yoyote kuvunja jamhuri hii kwa sababu hapendi maoni ya serikali hii kuhusu Ukraine. Fico alipuuzilia mbali wito wa kujiuzulu akisema baraza la mawaziri lina uzoefu wa kupambana na NGOs pamoja na wanaharakati ambao wamekuwa wakilipwa na nchi za Magharibi. Baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2023, Fico na chama chake walibatilisha uamuzi wa serikali ya awali ya kutuma silaha nchini Ukraine. Tangu wakati huo, amesisitiza kwamba mzozo huo unapaswa kutatuliwa kwa njia za kidiplomasia na amekosoa vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa Urusi. Fico ametishia kupunguza usambazaji wa umeme kwa Ukraine isipokuwa Kiev itakaporejesha usafirishaji wa gesi asili ya Urusi hadi Ulaya kati. Slovakia ilikuwa imepokea sehemu kubwa ya gesi yake kupitia bomba la enzi la Usovieti linalopitia Ukraine, ambayo imekataa kufanya upya kandarasi yake na shirika la nishati la Urusi la Gazprom, ambapo mtiririko huo ulikoma Januari mosi. Waziri mkuu huyo wa Slovakia pia alidai kwamba mashambulizi mawili ya hivi karibuni ya mtandao kwa mashirika ya serikali ya Slovakia yalipangwa na majeshi ya kigeni ambayo yalishiriki katika maandamano ya mwaka 2014.
Tukiendelea kubakia huko Bratislava nchini Slovakia ni kuwa Waziri Mkuu Fico amesema Ukraine haitowahi kujiunga na NATO na jitihada zake za kuwa mwanachama Umoja wa Ulaya haziwezi kufanikiwa. Kiev imekuwa ikisisitiza kwamba inahitaji hakikisho thabiti la usalama ili kukubali kusitisha mapigano na Moscow, ikiutizama wanachama wa NATO kama dhamana bora zaidi. Moscow, wakati ikionyesha shauku ya kuanza mazungumzo ya amani, imesema kuwa matarajio ya Ukraine kujiunga na NATO yalikuwa miongoni mwa sababu kuu zilizoanzisha mzozo uliopo sasa, na imesema kwamba suluhu lolote lazima lihusishwe na Ukraine kutoegemea upande wowote. Ukraine haitowahi kuwa mwanachama wa NATO, Fico alisema, akiongeza kwamba taarifa za hivi majuzi za baadhi ya wanasiasa zinaonyesha kuwa Ukraine pia itakuwa na matatizo makubwa ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Maoni yake yanakuja huku kukiwa na mgawanyiko unaokuwa kati ya Bratislava na Kiev, wakati serikali ya Fico ikichukua msimamo mkali kuhusu sera za magharibi kuhusu mzozo wa Ukraine. Tangu aingie madarakani, Fico amesimamisha msaada wa kijeshi kwa Kiev na kutetea mazungumzo ya amani. Fico amekosoa uongozi wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kupendekeza kwamba Kiev inatakiwa isitishe mapigano na ingie katika duru ya mazungumzo ya amani na Urusi. Rais Zelensky aliulizwa ikiwa kusitishwa kwa mapigano kunawezekana, alisema usitishaji vita ni kwa ajili ya wanyonge na kwamba vita lazima viendelee. Fico alisema bila kueleza ni lini kauli hiyo ilitolewa na Bwana Zelensky. Pia aliyashutumu mataifa magharibi kwa kuinyonya Ukraine katika juhudi za kuidhoofisha Urusi. Vita vilianza Februari mwaka 2022. Mnamo mwezi Aprili, makubaliano ya amani yalikuwa kwenye meza ambayo pande zote Ukraine na Urusi zilikuwa tayari kuyatia saini. Walakini wanadiplomasia wa nchi za magharibi na wanasiasa walikuja baadaye na kusema wa Ukraine hawapaswi kutia saini makubaliano hayo kwa sababu vita hivi ni fursa nzuri ya kuwapigisha magoti Warusi, Fico alisema, akimaanisha mazungumzo yaliyoshindwa huko Istanbul mnamo mwaka 2022. Fico amesema kuwa mkakati wa magharibi tangu wakati huo umeshindwa. Hakuna Mrusi aliyepigishwa magoti mpaka sasa. Ukraini imepiga magoti yenyewe, iliangukia katika shinikizo la nchi za magharibi, alisema Fico, na kuongeza kuwa mzozo huo umeiacha Kiev kutegemea kikamilifu misaada ya kimataifa. Fico badala yake ameitaka Ukraini kushiriki katika mazungumzo ya amani, akionya hata kwa kuzingatia hali ya sasa, Ukraini itaishia kupoteza theluthi moja ya eneo lake na bado itakaliwa na wanajeshi wa kigeni mara tu suluhu itakapopatikana. Slovakia ambayo ni mwanachama wa NATO na EU mara kwa mara imekuwa ikipinga sera za Brussels kuhusu Ukraine chini ya uongozi wa Fico. Ameunga mkono mipango ya kusitisha mapigano inaongozwa na China na Brazil, na hivi karibuni aliifanya Slovakia kama sehemu ya mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, jina langu ni Awadhi Rashidi.